Bro. Nilisikia ati huko Nairobi ati mpaka kuna mahali wanaita tako. Ati takorate ati tako.
Iko.
Sasa tako hiyo ukiweka M mwanzo inaitwa M tako.
Oruto. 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 Umesikia wanatangaza hapa kazi?
We wacha. We wacha kwanza. We wacha bwana. Hii ni nini? Kidogo nikae hapa. Katikati bwana. Niko na story.
Unaona?
Story mzuri bwana.
Anaenda Murang'a alafu anatembea na korokoro wampatie mahindi.
Sina mahindi, sina mahindi. Unaona hiyo mahindi nilikuwa nayo juzi? Hiyo mahindi pipe alienda kasiaka kwa tingatinga akachota korokoro mbili.
Na umemaliza bwana.
Kuna mchango. Sasa ndio nilikuwa nakuuliza Matongolo. Sasa juzi kuna jamaa nilikutana naye mahali wanaita Kitale. Kumsalimia nasema namtukana, nimwambia brother kamatako. Ni nini wewe?
We nini bwana? Sasa debe yako ya unga ndio unatembea nayo.
Wacha story.
Sasa nikaenda nikamsalimia ati brother kamatako.
Wacha, Wacha.
Jamaa akasema nimemtusi.
Acha tukamatako. Yaani yako na kwa kichwa. Wacha ni mambo ya kamatako bwana. Mimi niko tu na swali kidogo.
Uliza.
Matongolo na Matali. Unajua Matali, nimekaa chini najiuliza bwana.
Jiuliza tukujibu.
Huyu mtu mwenye alizindua map ya world, map ya dunia mzima hiyo.
Ya dunia.
Huyo mtu alikuwa amekaa wapi?
Uliza kwingine.
Tulia kwanza. Na huyu mtu mwenye alitengeneza saa. Huyo alitengeneza saa huyo. Huyo mtu alikuwa anafikiria nini? Na hiyo time alikuwa anaunda hiyo saa ilikuwa saa ngapi?
Huyu jamaa amekunywa nini leo?
Ha? Swali tu. Swali tu.
Na ni kweli alikuwa
Ngoja kwanza, wacha kufikiria sana. Sasa huyu mtu mwenye alisoma akapewa akazindua jina degree. Huyu, nani alikuwa mwalimu wake?
Bwana unauliza maswali gani?
Na ni kweli
Hiyo maswali gani unatuuliza?
alikuwa na mwalimu.
Na sasa kukuuliza swali kwanza, huyu mtu mwenye alikuwa anachukua Yesu akizaliwa huyu, nani alimzaa? Nani alimzaa?
Fanya hivi. Toka hapa.
Na huyu mtu mwenye alitengeneza kalenda, hiyo tarehe alijuaje ni tarehe 1 mwezi wa 1?
Wewe fanya hivi.
Hii kichwa yako iko na nini bwana? Hii maswali inatoka kwa hii kichwa ama inatoka wapi? Hii maswali inatoka kwa hii kichwa ama inatoka wapi?
Mimi sina ubaya.
Maswali inatoka kwa kichwa ama inatoka wapi?
Ni maswali tu Matongolo.
Bwana
Wewe asiende na chake, asiende na chake.
Wacha chake. Umesahau ndoo ya unga, unataka kwenda na jaki.
Shika ndoo yako.
Chukua ndoo yako nenda.
Alafu Alafu oh, yes.
Nenda bwana.
Sasa ni sawa. Kumbuka ya kwamba huyu mtu mwenye alianza kusomesha watu. Alianza kusomesha watu. Alisomea shule gani?
Wewe nenda.
Unajua jamaa anauliza maswali ni kweli. Ni kweli ilikuanga nini?
Haujui? Si ilikuwanga hivyo. Ilikuwanga hivyo.
Na ni kweli. Ati mtu wewe kwenda huko, enda uliza watu wa kwenu huko. Wacha kutukuchia hapa maswali ni kama unataka kutupeti. Tikiri kweli ilitoka wapi?
Aliyetengeneza tikiri hakuvaa tikiri.
Matongolo, rudi kwako.
Unaona?
Rudi kwako. Pia wewe sasa ni kama mmepanga kuja kuniuliza maswali ngumu. Rudi kwako.
Unaona?
Ndio pipi yangu akuja asikia sana mimi ni mchinga sijui majibu. Rudi kwako.
Unanifukuza?
Rada kwako. Fuata Ruto mwende muulisanie huko maswali huko mkikalama huko.
Matali.
Nini?
Si tuko tunapiga story.
Sitaki story. Wewe umeanza kuniuliza pia maswali. Can you went kwako?
Nimekupatia majibu.
Matongolo. Matongolo. Matongolo.
Wacha nikunywe.
Matongolo. Enda kunywa kwako. Kwako una nyumba ya chura.
Kwenda. Uko tu hapo. Kitambi kama vile umekula homework ya watoto.
Wifu. Wifu, hakuna maji kwako wifu.
Wifu.
Maji yenyewe ni ya chumvi.
Ni yangu wifu.
Kumbe unanenepea maji.
Kwenda huko wifu. Wewe na Ruto nyinyi wote mko na wifu.
Nimeenda.
Hata kwanza wewe ni mweupe maandazi, Ruto mweusi siturungi. Siturungi na maandazi. Kwendeni.